Nkwafinya tairuwa tangwibokisha oresho timwitikise na imwaniria.
Tunawashukuru Wameru kwa kutukubali.
Na leo tuko katika Hifadhi ya Taifa Arusha katika eneo la Meru Crater. Kuna tamaduni zipi ambazo zilikuwa zinapelekea uhifadhi wa maliasili?
Raile raile findo fandu fefo sakei, yaani ina maana achana kabisa na vitu vya pori.
Kwa sababu tuliamini kwenye chanzo cha maji ni jicho la Mungu.
Ndio.
Na majani yaliyoota pale ni blanketi la Mungu.
Tumemshukuru kwa kila kitu alichotufanyia, maji, mvua, kivuli, mandhari nzuri. Kwa hiyo tumeshamshukuru kabisa, ndo tunafanya hizo taratibu sasa, tunamkata.
Lakini mnagunduaje kwanza kama mtu amefanya hilo kosa, na pili anafanywa nini?
Kuna 70.
Anatandikwa bakora?
Haya.
Kwa sababu mtu akila nyama pori ilisemekana kwamba huyo mtu ni maskini. Tena wakila nyama pori walikuwa wanaitwa torobo.
Ni mwiko kabisa.
Chadede orisho imose musheila.
Tuliambiwa tulinde na sisi tutalinda kwa ajili ya vizazi vyetu na vizazi vijavyo.
Huu ni wakati wa kuhifadhi, si wakati wa uzembe. Ni wakati wa kufanya kazi shambani, ni wakati wa kufuga. Achaneni na mambo ya pori. Achaneni na mambo ya kuharibu hata hifadhi yetu.
Naitwa Catherine Mbena, TANAPA Podcast, hifadhi zetu, sauti yetu.